Ni CRDB Federation Cup FA ambayo inawakutanisha Young African na JKT Tanzania. Sasa hapa tupo kukuletea update ya matukio yote yanayoendelea katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo huu ambapo utapigwa hapo na JKT Tanzania ndiye wenyeji wa mchezo huu na Young African ndiye mgeni wa mchezo huu, na ikumbuke kwamba hatua hii ni hatua ya robo fainali, na mshindi atakayepatikana kwenye mchezo huu basi moja kwa moja atatinga hatua inayofuata, na hatua inayofuata ni nusu fainali. Sasa je, kati ya Young African na JKT Tanzania nani ataweza kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali? Haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media, lakini kubwa kuliko ni baada ya kocha wa Young African kutangaza lineup ama kikosi ambacho kitaanza dhidi ya JKT Tanzania kwenye mchezo huu ambao ni hatua ya robo fainali kwenye CRDB Federation Cup. Sasa hapa tunakusogezea kikosi chote ambacho mwalimu amekichagua kitaanza. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa moja kwa moja tunaenda kutazama mchezo wa CRDB Federation Cup ambao unaenda kupigwa kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, dimba ambalo limekuwa ni gumu kwa Young African kupata matokeo, na ikumbukwe kwamba Young African hajawahi kupata matokeo kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, hususan anapocheza na klabu ya JKT Tanzania ama anapocheza na Wekundu wa Msimbazi, ambapo Simba walikuwa wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani, lakini Young African hajawahi kupata matokeo kwenye dimba hilo. Sasa anaenda kukutana na JKT Tanzania, na hii ni hatua ya robo fainali ya CRDB Federation Cup, na mshindi ambaye atapatikana basi moja kwa moja atatinga hatua ya nusu fainali. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha wa Young African ameamua kufanya mabadiliko ya kikosi na kutangaza lineup kama ifuatavyo. Namba 1 amedaka Djigui Diarra, tunafahamu uwezo wa Djigui Diarra, golikipa wa Young African. Lakini namba 2 amekaa Yao Kouassi Attohoula Jeshi, amerudi kivingine, tunafahamu uwezo Yao Kouassi na ameimarika kwenye baadhi ya mechi, na hii yote ni baada ya kutoka majeruhi. Lakini namba 3 ni Shadrack Isaka Boka ambaye tunafahamu uwezo wake wa kupiga cross lakini mikimbio. Lakini namba 4 ni Yasinki, hapa amemweka nje Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa na mchezo mbaya kwenye mchezo uliopita wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji. Mwamnyeto alijifunga na akasababisha goli la pili. Hivyo basi mwalimu ameamua kuanza na Yasinki na Baka pale katikati. Hawa ndio ambao wanatengeneza pacha ya kumlinda Djigui Diarra pale, mabeki wakati ni Yasinki na Baka. Lakini namba 6 ni Damaro, kiungo mkabaji huyu. Namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa Kindu. Lakini namba 8 ni Mudathiri Yahya Basi. Lakini namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuweka mipira kambani. Na namba 10 ni Allan Okello Starboy huyu ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kupiga pasi za mwisho ama assist, na pia amekuwa na mwendelezo mzuri kabisa wa kufunga magoli. Je, Allan Okello ataweza kutamba kwenye uwanja mgumu wa Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT? Mchezo huo ni hatua ya robo fainali. Lakini namba 11 ni Pacome Zouzoua, tunafahamu uwezo wa mastermind Pacome Zouzoua. Sasa hili ndilo jeshi la wanajangwani ambalo linaenda kumenyana dhidi ya JKT Tanzania. Wananchi wote baada ya kuona kikosi hichi basi wanaiombea timu yao ushindi mbele ya JKT Tanzania, na kama Young African atashinda mchezo huu basi atafuzu kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali, na kama JKT Tanzania atamshinda Young African basi atafuzu hatua inayofuata. Na Young African tukumbuke amekuwa na mwendelezo mbaya kwenye mechi iliyopita ya NBC Premier League ambayo amepoteza mbele ya Dodoma Jiji. Hivyo basi yupo na mauchungu kwa ajili ya kuweka sawa na kurudisha imani ambayo imepotea miongoni mwa mashabiki wa Young African. Sasa kuelekea mchezo huu mashabiki wa Young African wamekuwa na comment nyingi sana. Sasa wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza, bado hujatuambia wewe maoni yako ni yapi? Je, Young African Takia ushindi ukiwa mkoa gani, na utuambie unatusikiliza ukiwa wapi. Tukutane kwenye comment hapo yote, utuambie je, Young African unaitakia ushindi ukiwa wapi, lakini pia unatusikiliza ukiwa wapi. Tukutane kwenye comment hapo, na nikukumbushe pia hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zingine kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.